Namna gani unaweza ukarudisha wateja ambao umewapoteza ama wateja ambao umewakimbia? Sasa mara nyingi mteja anapoondoka kwako kuna vitu vingi vinasababisha. Inawezekana hakuridhishwa na huduma ambayo unaitoa mahala fulani, bei, kauli na vitu vya namna hiyo, ama wakati fulani ninyi tu wenyewe sokoni mliondoka pasipo taarifa, lakini unatamani sana huyu mtu endelee kufanya naye biashara. Unaweza kufanya nini ili mwisho wa siku uweze kumwini huyu mteja ambaye amekukimbia? Yako mambo kadhaa ya msingi ambayo ukiyafanya yanaweza kukusaidia ukarudisha mahusiano yako na mteja ambaye yalikuwa yamevunjika. Jambo la kwanza, tambua tatizo. Tambua tatizo na ulitatue tatizo. You need to identify the problem and fix that problem. Ni nini kilisababisha ukakata mahusiano? Nini kilisababisha huyu mtu akaondoka? Ni wapi hakuridhika? Ilikuwa ni wewe ambaye hukumridhisha au ni yeye mwenyewe alipata mivuto, alipata watu wengine ambao wanatoa huduma vizuri zaidi akaondoka? Ukifahamu tatizo lake, unaweza ukamwendea sasa na majibu sahihi. Usimfate kama bado hujafahamu ni nini kilisababisha aliondoka. Unapofahamu kwa nini wateja wako walipotea, kwa nini walihama, unapokwenda kuwarudisha mara ya pili, nenda na suluhisho kile ambacho kilisababisha wakaondoka. Itakusaidia sana kuongeza imani kwako, lakini itamsaidia yeye kuona kuna improvement fulani kwako baada ya muda mrefu ambao mlikuwa mmepotezana. Eneo la pili, toa vivutio. Uko katika ulimwengu wa ushindani na wateja wamekukimbia. Sasa wanataka kurudi sokoni. Kumbuka sokoni kuna watu wengine ambao na wako wanapambana. Toa vivutio. Kama kuna offers, kama kuna discount na vitu vya namna hiyo, jaribu kuvitumia hivyo kama sehemu ya vishawishi kwamba ukija kwangu ukinunua kwa package hii, ukija kwangu ukifanya kwa utaratibu huu, nitakupatia na kitu fulani in excess, nitakufanyia na huduma fulani. Toa vitu ambavyo vitamuonyesha aone sababu ya kurudi kwako, kwamba pamoja na kuwa tulikuwa tumevunja mahusiano, lakini umekuja na muonekano tofauti sokoni. Kwa hivyo jitahidi kabla ya kumwendea, soma soko lako vizuri, alafu andaa vitu fulani vya utofauti ambavyo vitakuwa ni ushawishi kwake kumfanya arudi kwako na azidi kujenga imani kwamba umekuja vizuri na unaweza ukatoa huduma katika namna ambayo ni bora kuliko vile ambavyo ilikuwa awali. Ni vizuri sana kuwa na mahusiano endelevu. Sio rahisi kumrudisha mtu ambaye kwa namna fulani mlikuwa mmetofautiana au kwa namna fulani aligundua kwamba huduma yako ni mbaya. Kwa hivyo you need to establish a communication or relation that is building a very close touch. Iwe na mahusiano yasiyo tu leo nataka arudi, hapana. Endelea kumpigia simu, endelea kumtumia cards, endelea kumtumia jumbe za kumhamasisha. Mkumbuke katika matukio ya kawaida ya kibinadamu. Ni sherehe, ni msiba amepata, ni jambo fulani amefanya la mpongeze. Kwa hivyo jenga mahusiano yake. You need to establish a very close bond ambayo itamfanya kila akikaa anakumbuka kwamba bwana, pamoja na kwamba tulivunja mahusiano, lakini mbona kila mahala amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana na nijali katika hiki, anafanya hiki, inampa kukukumbuka kwa namna ya urahisi zaidi. Lakini ukitaka tu kwamba leo nataka niende na kesho, kesho au kesho kesho kutwa tuweze close deal, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huko aliko kuna watu wengine wanafanya vizuri na kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hivyo na wewe lazima uende katika namna ambayo itakufanya uwe karibu naye ili uweze kukumbukwa kwa urahisi pia. Onyesha kujali. Onyesha kujali, onyesha kujiamini. Unapomfuata mara ya pili, usiende tena katika ile hali ya unyonge. Tayari umeshagundua tatizo lile kuondosha kwake ni nini, umeshagundua soko limekaa namna gani, na wewe umeshajiposition katika eneo ambalo unataka uende ukamconvince arudi kwako. Nenda na kujiamini kwamba hicho kitu ambacho unakusudia kukifanya ni kitu sahihi na kinawezekana. Yaani usiende kumconvince, lakini akikuuliza ni kama unasema, ndio tunakwenda tena kujaribu na mimi tutakwenda sawa. Lugha yako ionyeshe kwamba kitu ambacho unakwenda kumwambia una imani kwamba kitakuwa ni kizuri na kinaweza kikawavutia na watu wengine wakaja, kwamba umeboresha huduma zako, lakini sio ile lugha ni kama bado unakwenda kufanya majaribio na yeye atajiona kama mtu wa majaribio kwamba aje alafu ndio mfanyie majaribio. Hapana, hamna mtu ambaye yuko tayari kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hivyo ni vizuri sana ujipange kwa kujiamini na uonyeshe kujali. Unajiamini lakini unajali hiyo huduma, kwamba pamoja na kuwa anajiamini, ukija na kujali, unamjali kuanzia kumsikiliza, kuanzia kumhudumia, ile caring yako inabadilika kabisa. Haya ni mambo ya msingi sana kama unataka kumrudisha mteja ambaye kwa namna moja ama nyingine mlikuwa mmevunja mahusiano. Endelea kutufuatilia tujifunze pamoja kupitia mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube. Unapokuwa YouTube, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na video zingine zinazofuata. The world is open, look closely.